Mahaba hayataki matatizo, mahaba hayataki kuchokozwa, mahaba hayataki kupingwa. Ikija ikitokea tu kwamba sasa ni tofauti, yeye ataka uende tupu, wewe ataka kuvaa, wewe yeye hivi, wewe hivi. Mambo kama haya yanaleta kuchukiana na ile roho kuwa sasa utaolewa na wangapi, utaoa wangapi? Tuelewana vizuri?
Tuelewane vizuri.
Katika matatizo yaliyoko sasa hivi ni kwamba tabia si moja. Wanaoolewa hawajui waolewa kwa sababu gani, wenye kuoa hawajui waoa kwa sababu gani.
Mhm.
Katika ukorofi ulioingia ni kwamba hawa wasichana wameumbwa Mwenyezi Mungu mwenye laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu vizuri, ukajiacha ovyo, ikawa kila mmoja wewe aweza kukuona na kuenjoy.
Mhm.
Sasa ukija ukitia tia vikwazo vyako, jambo kubwa mpaka uolewe. Mtu yuwa kuoa tu kwa sababu ya uzuri ulionao, miaka mingapi?
Yataisha.
Mtu akuoa tu kwa sababu sauti yake sauti yako ukisema yeye hulala. Mpaka lini? Sasa unaona vidanganyifu vimejirusha, vimejaa katika maisha ya ndoa, vitu visivyokuwa na msingi. Twaoana nini haswa twakitafuta katika umoja wa kuoana? Tuelewana vizuri. Now, haya unaoyaona sasa hivi yanatokea, hakuna kudumu katika mambo ya ndoa, hakuna misimamo thabiti katika mambo ya ndoa.
Mm.
Mara mengi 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 ya dawa ni hino, dhiki za ndoa zimeharibiwa na wasichana wenyewe.
Mhm. Kiaje Sheikh, labda mtu aweza kuuliza kivipi?
Kiasi kikubwa cha uharibifu katika ndoa ni wasichana kujitawanya.
Mm.
Tuelewana vizuri? 4, 7, 9, wewe toka tu katika nyumbani ulipokaa nenda mpaka kufika kazini. Waliojitawanya ni wangapi? Sasa kuna huyo nampenda nini, mzuri sana, likakurusha hilo mzuri sana kwa kumuoa. Hamuja maliza honeymoon, antokea mzuri kuliko yeye.
Mhm.
Sasa ufanyaje ikiwa wewe haja yako ni wazuri sana?
Mm.
Si kama tuelewana, ushafahamu?
Tuelewane.
Hamjamaliza honeymoon, hapa ametoka mtu kwenda nje kwenda kwa honeymoon. Tuenda vizuri, mambo yakawa mazuri, hoteli nzuri, maji baharini yako, maji ya swimming yako, maji ya hivi yako, maji ya hivi yako, na ulevi uko.
Tuende vizuri.
Tuelewana vizuri? Bwana akawaona wengine, yule aliyekuwa akiwaserve chakula, aliyekuwa akiwaserve room, ile service ya katika room, alikuwa ni msichana mzuri sana. Aliambiwa pale pale, huyu akushinda.
Subhanallah.
Huyu akushinda, tafadhali tikiti yako iko tayari, rudi nyumbani, I'm coming. We tangulia, si tumtoka sote huko Kenya, we tangulia, mi naja. Sasa huyo mtu yu vipi haswa tabu zake katika maisha?
Siku za mwanzo.
Ni hospitali gani mwampeleka mtu aliyefanywa namna hiyo?